Ya pili ya West TV Staftahi. Karibu sana.
Asanteni. Ya, kwa majina yangu naitwa Bishop David Machimbo Waluhu na mimi ni kiongozi wa wachungaji katika Webuye Magharibi, kama mwenyekiti wa Interfaith na pia kama mwenyekiti pia wa APEC in Bungoma County. Na tunafanya kazi na wachungaji na mimi mwenyewe nasimamia kanisa la Nehemiah Worship Churches katika Kenya na Afrika, na Mungu ametusaidia tuko Webuye, na pia tuko na kanisa letu ambalo nahudumu mahali panaitwa Mhonje, na tumebarikiwa na Mungu.
Naam, asante Askofu David, karibu sana kwenye studio zetu. Naamini kwamba umekwepo pale ukiwa katika shughuli moja mbili tatu, umeweza kusikia kile ambacho kinaendelea nchini.
Yeah.
Na imetokana na usemi wa maaskofu ambao walizungumza siku ya Ijumaa. Kulikuwa na usemi ambao ulitolewa na viongozi wa kidini, kanisa Katoliki walisema kuhusu utekaji nyara, mauaji ambayo yanaendelea nchini, masuala ya kiafya kwa Wakenya, changamoto tu ambazo zinaendelea, na kusema kwamba pengine serikali haijaweza kutilia mkazo katika kutekeleza baadhi ya masuala ambayo yanawafaidi Wakenya. Lakini ile taarifa ilikuja imejibiwa na viongozi wengi tu. Alipokuwa Ijumaa katika masuala ya kufuzu kwa mahafala kule Nairobi, Rais William Ruto alizungumza kusema kwamba kama viongozi ama kama taifa, wao kama viongozi wa taifa wanaheshimu sauti ya viongozi wa kidini. Amezungumza pia wikendi hii, amezungumza naibu rais Profesa Kithure Kindiki, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pia amezungumza. Na baada ya wao kuzungumza tena jana, viongozi wa kanisa la Kianglikana pia wamezungumza. Sijui wewe askofu unasema vipi kuhusiana na ule usemi wa viongozi wa kidini na majibizano ambayo yapo pia kutoka kwa serikali?
Nafikiria dini haina majibizano na serikali. Kama dini, sisi kazi yetu ni kusema ukweli na kupatiana mwongozo katika nchi ya Kenya. Usemi wa maaskofu wa kanisa la Katolika na maaskofu wote ambao wamehusika katika usemi huo, sioni kama kuna makosa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wakati kanisa linanyamaza, wanasema mbona hao viongozi wanatubadilika. Wanasema mbona sasa wakati nchi inaenda vibaya kanisa limenyamaza. Wakati wa kura wanasema kanisa liko wapi? So wakati kanisa linaongea, waruhusu pia kanisa liwakosoe, kwa sababu kanisa hilo hilo ndio limewaweka katika viti hivyo. Na shida ambayo inatukumba Kenya na unafanya inasukuma kanisa linafika mahali limefika, ni kwa sababu nafikiria kitu ningependa kusema ni kwamba serikali ya Kenya ifanye vitu katika mwangaza. Hivyo ndio vitu wakati wanafanya vitu kisirisiri na vitu ya kuharakisha, haipatiane wa Kenya wakati mzuri wa kukaa na kutafakari kwa mambo ambayo inahusu nchi yao. Na wakati inafika hapo unapata ya kwamba kuna Wakenya wako haraka kusikia mambo na kuyaelewa, lakini kuna Wakenya wanasikia kwa unachukua muda unawaelezea, lazima ukae chini, wanataka ufafanuzi wa mambo. Kitu nataka kuomba serikali ya Kenya ni kwamba waende chini na waanze kufafanua mambo ambayo kinaendelea katika nchi ya Kenya. Lakini kuharakisha mambo vile tunavyoharakishwa, kanisa litaendelea kuongea, kwa sababu sisi ndio tunaambia watu ukweli na tutawaambia ukweli.
Naam, ile hatua pia imefikia mahali ambapo wamesema sasa ile michango kwamba viongozi wa kisiasa wamekuwa wanaalikwa kwa kanisa. Najua kwamba wao ni Wakenya pia, wana nafasi pia kuabudu pamoja na sisi, awe ni rais awe ni naibu wake, wawe ni mawaziri pia wana kanisa ambako wanaabudu kila siku ya ibada kule ambako wanaenda, na mara nyingi pia huwa wanatumia pengine katika hafla za kanisa kuweza kutoa mambo yao, kuweza kueleza wananchi kile ambacho kinaendelea. Na tunaona kuna Jumapili ambapo kumekuwa na Harambee katika kanisa kule Nairobi. Alienda kule, rais akaweza kutoa mchango wake, akakuwa kule gavana wa Nairobi akatoa mchango wake, na zile pesa wamesema kwamba waweze kurejeshewa pesa zao, kwamba viongozi wa kidini sasa wawe na msimamo kwamba kanisa liweze kuheshimiwa, na labda kama viongozi wa kisiasa wanahisi kama labda mchango wao wanaotoa kwa kanisa itawafanya wakose kusikiza sauti ya viongozi. Sasa viongozi wa kidini wamesema hawatakubali ule mchango.
Hapo nafikiria dini haijafikiria vizuri, kwa sababu kila mtu aliyeumbwa na Mungu ndani ya nafsi yake ana sehemu ya kuabudu. Kuna kiu ndani ya mwanadamu kuabudu chochote. Na ndio naona kama nchi ya Kenya tuko na uhuru wa kuabudu. Na serikali inajua, wale wanaoongoza nchi hii wanajua kuabudu Mungu inaanza ndani ya mtu. So tunaposema mtu ameenda kanisani akatoa pengine sadaka ama ametoa pesa ya ujenzi, hajatoa kwa sababu anataka kujionyesha. Kama wale walitoa kwa sababu ya kutaka kujionyesha, then hivyo inaweza kuwezekana ya kwamba warudishiwe pesa. Lakini kama walitoa kwa sababu wanataka kuabudu Mungu na mali yao, Biblia inatuambia tuabudu Mungu na vitu vyetu vyote. Sasa kama tunatoa pesa kwa sababu ya kuabudu Mungu, then sioni sababu ya kiongozi wa dini kusimama na kusema ati warudishiwe pesa yao. Si ati kwa sababu napenda pesa, hapana. Lakini hiyo pesa ambayo walitoa pia sio ya askofu wa hiyo kanisa. Hiyo ni pesa ambayo inaenda kujenga mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo ni wewe na mimi na wale wengine wote, wawe walevi, wawe wezi wa barabarani. Tunapowahubiria Injili wanaamini Mungu na wanaanza kufuata maadili yaliyo mema katika community ya Kenya. So huwezi kusema warudishiwe pesa. Kwanza hiyo pesa tunazihitaji kujenga makanisa, tunazihitaji kufanya uinjilisti, tunazihitaji kusaidia watoto yatima makanisani ambao tunahudumia. Serikali haiwezi kufanya shughuli zote ambazo kanisa linafanya Kenya. I can tell you, kanisa ya Kenya tunafanya a lot of progress. We support the children, we educate them, we support the widows in our churches. Na kuna mambo mengi ambayo kanisa linahusika ndani. So pesa ambayo imetolewa kanisani si ati ya pastor. So hiyo ni pesa ambayo inakuja kusupport agenda pia ya serikali.
Naam, kwa hivyo hatua ya kusema kwamba zirejeshwe pengine kwako unahisi kama si sawa.
Hiyo sio sawa. Wale wanaongea waliongea kwa hasira. Na vema na sio vema watumishi wa Mungu kufanya uamuzi na kuongea katika hasira kabla kukaa chini na kutafakari, unless hiyo pesa ilipewa mtu binafsi. Hiyo pesa kama ilipewa askofu wa hiyo kanisa arejeshe hiyo pesa. Lakini kama ilipewa kwa sababu ya project ambazo zinaendelea, wafanyie pesa kazi. Kwa sababu hiyo pesa inahitajika kufanya kazi ya Mungu.
Naam, wakati maaskofu walizungumza kwa mara ya kwanza, wale maaskofu wa kanisa Katoliki waliweza kuzungumza kuhusu masuala ya afya katika taifa letu la Kenya. Kwa mfano, Wakenya kuweza kuhama mfumo wa afya tuliokuwa tunatumia NHIF kuingia mfumo mpya wa afya wa SHA, na wakazungumza pia kuhusu masuala ya elimu, manake tumekuwa na changamoto za hapa na pale kuhusu mambo ya CBC na pia mambo ya ule ufadhili katika vyuo vikuu, kumekuwa na problem hapa na pale na mambo mengine tu mengi, hasa mauaji wa Kenya, idadi kubwa ikiwa ni ya wanawake. Ndio swala pia ambalo walizungumza, mambo ya utekaji nyara, mambo ya mauaji, wakasema kwamba pengine hayo masuala yanafanyika kwa upole, serikali inafanya mambo kwa upole na mambo yanazidi kuharibika. Wewe kama askofu upande wako unahisi kweli haya mambo ambayo viongozi wa kidini wanayozungumzia hapa nchini yapo na yanafaa kushughulikiwa kwa wakati ambao unafaa?
Haya mambo yapo, na ndio nikwambia kwamba wakati unajua President Ruto amekuwa rais wa Kenya miaka 2, na kila wakati serikali inapokuja katika nafasi na inataka kufanya mabadiliko wa uongozi na inakuja inaambatana na mambo mengi, na kila mtu ako na maono. Mimi nikiwa rais leo niko na maono ya kukamilisha, na tunashukuru Mungu, William Ruto amekuja akiwa na maono Ya kutaka kubadilisha nchi kwa mifumo mbalimbali, lakini nataka kusema ni kwamba sehemu kama ya education CBC, nafikiria ilikuja kwa haraka sana, kwa sababu in any successful kitu ambayo ukitaka kitu kifaulu lazima uhesabu gharama, na wazungu wanasema capacity building. Capacity building katika mfumo huo haikufanyika ya kutosha. Wakenya hawakuelimishwa kutosha, hawakukuwa wametrain watu wa kuanza mfumo huo wa kutosha. So mpaka hivi leo sasa tunapoongea, huo mfumo uko na shida kubwa, na mimi nafikiria kama mtu unataka kubadilisha mfumo na unaona ni mzito, fanya mabadiliko kwa kiwango. Huwezi kufanya mabadiliko kwa kutaka kumaliza kufanya jumla kitu ambacho unajua kina uzito, kwa sababu kubadilisha mfumo kuko na mambo mengi ambayo yanahusika. Lazima uwe uko na enough resources ya kutrain watu ambao watasimama katika pengo na kuanza kuendelesha mfumo huu kwa njia iliyo bora. Lazima ukuwe na enough resources, enough institution ambazo zinahusika kubadilisha mfumo huo. Vile tunavyoongea hivi leo, mfumo huo umeleta madhara mengi sana, na vijana wengi tunaenda kuwapoteza kwa sababu ya mfumo ambao inajaribu kuendeshwa kwa haraka, kwa haraka sana, na watu wengi wanaachwa nyuma. Na kila wakati mtu akiachwa nyuma kwa jambo, huyo mtu huenda akachukua njia mbadala ambayo sasa unaona tutaanza kuwa na wizi nyingi sana na udanganyifu mwingi katika elimu. Utapata at the end of the day our professionalism itapotea katika njiani, na hiyo nafikiria nina Mungu asaidie rais na timu yake ya elimu wakae chini waiangalie vizuri na wapike msasa waone mahali wako wanatupeleka. Jambo la SHA pia liko na hilo changamoto, liko na changamoto kwamba ndio tunataka mfumo wa afya mpya ufaulu, lakini huo mfumo tulikuwa nao pia ulihitaji tu mabadiliko, sio kubadilisha mfumo wote mara moja. All we need is just to do some to touch areas ambazo tunaweza kujua kwamba hii area tukikuza itarekebisha, na pia wapunguze corruption, kwa sababu kila mfumo ambao unaletwa katika nchi ya Kenya ni corruption inahusika sana. Yaani tuna corruption in Kiswahili ufisadi.
Ufisadi.
Kila mtu anaye mwenye ako kwa system anaongoza jambo fulani anataka kuwa na deal. Na hizo deals ndio zinafanya unapata ya kwamba hatuendelei, kwa sababu tayari mbele tuko na nyang'au ambazo zimeongojea. Huo mfumo ukisonga tu basi yeye amefaidika, hajali maisha ya watu ambao wako wanafanya nini, wanaangamia. All we need, tunahitaji watu wa Kenya wakuwe waaminifu, wakipewa kazi wafanye kazi katika uaminifu. Kanisa tumelaumiwa sana, lakini nataka nikuambie we need our leaders. Na inaumiza moyo kwa sababu viongozi ambao tuko nao wale tulichagua katika ubunge, katika MCS offices, ni wengine washirika wetu, lakini akifika pale ofisini, hata akiwa pasi, unaona roho hiyo ya ufisadi pia imemwingia. Tumechagua mafisadi wengi, na ndio nataka ku encourage the church ya kwamba this time round we have to sit down na tuangalie watu ambao tunapigia kura, kwa sababu kuna watu waliingia kwa ofisi kwa nguvu, wengine waliingia wakipiga wengine fimbo, wakiokopesha viongozi ambao wanaweza kupeana services kwa watu, lakini kwa sababu yeye ako na nguvu ya pesa, pengine alikuwa mwizi, Akaiba pesa mahali, akatumia hiyo pesa kupiga watu na akaingia kwa ofisi. Na Wakenya unajua wana njaa. Na watu wa njaa wanaweza kumeza hata mfupa kafu. Njaa inaweza kufanya sisi Wabukusu huwa tunasema ati njaa inaweza fanya mzee ukacheza kwa ukwe kwa sababu ya njaa. So Kenya iko na njaa na lazima Mungu atusaidie sisi kama kanisa tuelimishe watu ya kwamba njaa si ya siku moja. Njaa itakuwepo na itakuja, lakini tuchague watu ambao watatupea msingi mzuri kuendelesha nchi ya Kenya. Watu wa kwanza tuwaondoe katika laini ya wafisadi. Nani ajua ufisadi Kenya hii? Viongozi ambao tumechagua wanahusika kwa ufisadi ni wengi. Angalia tu vile projects za serikali zinafanya. Sisemi, okay, the president can never be anywhere, everywhere. He is a supervisor. But the people he has entrusted in offices ni wafisadi. Wabunge tulichagua, ma MCAs, watu wengi wengi hawafanyi kazi ambayo inaweza kupendeza kufanya nchi hii iendelee mbele. So for as a church we need to also sensitize the members in our congregation. Tuambie hapana, wacha tupike msasa kwa viongozi ambao tunataka kuwachagua, na tuchagua viongozi ambao wana moyo na nchi ya Kenya. Itasaidia pia kujenga jamii ya kesho.
Naam, swala pia la limekuwepo swala hili la mauaji hasa vijana, na tukiangalia sana imekuwa idadi kubwa ya wanaouawa imekuwa ni wanawake ama watoto wa kike.
Yes.
Umesema kwamba kwa kweli pengine kiongozi wa taifa kama rais yeye ni msimamizi tu, yeye ni supervisor. Kuna watu ambao wameweka katika sehemu tofauti tofauti katika uongozi ili kuweza kusaidia. Maanake hata kuanzia huku mashinani tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na wazee wa mitaa, tuko na assistant chief, tuko na chief, tuko na mkasa. Kwa hivyo haya mauaji yameendelea, yamekuwa ni misururu, imeanza kitambo kidogo, imekuwa inaendelea na inaendelea na inaendelea. Na pengine askofu, unadhani umezungumza kuhusu swala la Wakenya kuwa na njaa, kwamba ukiwa na njaa unaweza ukacheza kwenye ukwe.
Yeah.
Sijui kama hilo swala pia la ukosefu wa ajira kwa vijana limechangia pakubwa watoto wetu, vijana wetu wa kike wa kiume wanajikuta katika mazingira ambayo yanahatarisha maisha yao.
Hiyo ni kweli. Ni kweli kwa sababu unapata vijana wengi sasa, kama hivi sasa mfumo wa elimu ambao tuko nao, wengi who are going in the university, hao wenyewe wanaenda katika vyuo vikuu, unapata wazazi wao hawajimudu, hawana uwezo wa kuwalipia rent, hawana uwezo wa kuwapatia chakula, hawana uwezo wa kununulia mavazi. Na kwa sababu ya hiyo, kuna vijana ambao walitoka nyumbani na maadili iliyoharibika na wakaenda kule chuo kikuu, na pia tuko ni kama shetani aliweka kule dini zingine ziko huko ndani za kuharibu vijana maadili, na wanapoenda na wanaunganika katika vikundi hivyo, wanaanza wengine kuuza madawa za kulevya. Mtu akitumia madawa za kulevya kuua sio shida, na wanaenda kwa hawa viumbe vilegevu. Unapata ya kwamba wale watumiaji madawa za kulevya, wale wanataka kupata pesa ya matumizi ya kesho, pesa pengine mwingine anajilipia karo. Unapata ya kwamba haya mambo yote na umaskini ambao tunatoka nayo nyumbani inasukuma vijana kufika kiwango ya kuwa wauaji. Na hivyo ndio nasema Mungu atusaidie kwamba Kenya iwe ni nchi ambayo ita develop opportunities. Ukisikia leo hii vijana wangapi wanaenda ng'ambo kutafuta kazi, hata wakati wameambiwa ukienda Middle East kifo kitakuwa kinaning'inia katika maishani mwako, hajali. All he wants, anataka aende huko apate kitu ambacho kitamsaidia kesho. Na kuna wale wanachukua njia mbaya, wanataka kutumia uzima wao kuharibu maisha ya wengine ili wao wenyewe waendelee kufanya nini? Kusurvive. Na hiyo huwezi kulaumu pia vijana, ni serikali, kwa sababu serikali ingeweka mikakati ya kuweka nchi hii Katika misingi ya kazi. This country is beautiful. Kenya is rich. Kitu ambacho tunahitaji ni kuweka mipangilio mizuri ambayo inaweza ku create jobs. Itatusaidia vijana wengi hawataingia kwa sababu watakuwa na kazi ya kufanya. Lakini mtu ako idle, anafikiria mahali anaenda kutafuta hata kupepa kunia apate chakula, hapati, hawezi pata. Anafikiria tu kuenda hata mahali pa kuenda kulima. Kuna watu hawana mahali pa kulima, wanakaa kule vichorochoroni, hawakuli na ako anasikia njaa. Huyo mtu atakuwa muuaji. Akipata njia na ambiwe na muuaji mwingine tuende tuibe mahali fulani, huyo mtu ataenda kuiba. Na mwizi akija, wewe ukimshinda atakuua. So you surrender what you have peacefully in your wish. Na nchi hii imefika mahali ambapo wenye nguvu ndio wanafanya nini? Wanaishi. Hatuwezi kuendelea katika njia hiyo. Tunahitaji serikali yetu iweke misingi ambayo itaponya nchi hii. Wawache hii biashara ya deals. Yeah? Ninafanya hii, nataka kufuna ndini ndani, nataka kuandika kazi, utanipa nini? Hiyo vitu kama hizo. Mtoto ametoka shule, unataka akupe kitu ndio muandike kazi. Hata kama amequalify, humpi hiyo kazi kwa sababu hajatoa nini kitu. Huyo mtoto akichoka atakugeuka, kwa sababu anaona ni kama hapendwi. So misingi ya watu ambao wamewekwa, wamepewa serikali katika nchi hii, those people who are on the ground, wenye wanarun serikali chini hapa, ndio wanafanya nchi hii inafika kiwango ambayo inaendelea. Kwa sababu security Kenya tuko nayo. Nataka kuniambia wale wasichana wanauawa, hatuna polisi Bungoma, hatuna chief, hatuna village elders, hatuna wale wengine wanaitwaje, those wale wanachunga usalama usiku wakitembea, nyumba kumi.
Wazee wa nyumba kumi.
Si tuko na nyumba kumi? Wanajua these people, watu hawa wanajua kitu ambacho kinaendelea Kenya, lakini sasa afanye aje? Afanye aje? Na pengine mtoto wake ndiye amehusika, atafunga macho. So serikali iweke misingi.
Naam, pengine askofu umezungumza swala muhimu kwamba pengine kwa mfano kama katika kaunti yetu ya Bungoma tuna gavana. Gavana pia ameweza kuhakikisha kwamba majukumu ameyagawa kwa watu ili kufanikisha utendakazi wa kaunti sawia na serikali kuu. Yuko pale rais wetu na amegawa yale majukumu na utendakazi kuweza kusaidiwa. Pengine hili swala la utekaji nyara na mauaji ya Wakenya hasa vijana, na si vijana tu, tumeshuhudia hata watu wengine ambao ni watu wazima tu wakiweza kutekwa nyara, wakipatikana wameuawa. Pengine serikali haiwezi kujua kufika kule ndani, ulivyosema kwamba pengine kuna vijana ambao hawana ajira, wako hungry, wanahitaji pesa, njia za mkato. Wakati mwingine usiku hata wewe ukilala askofu, pengine kwa kijiji chako huwezi jua nini kilifanyika. Waweza amka tu asubuhi usikie kwamba kama jana tumekuwa na taarifa zile za kijana wa umri mdogo ambaye amepatikana akiwa ameuawa na mwili wake umetupwa karibu na boma. Hatuwezi jua huyu kijana yale maafa yalifanyika wapi na ni saa ngapi. Pengine tunaweza tukasema kwamba serikali inajikokota ama vitengo vya usalama, lakini pia Wakenya sisi tunafaa kujilaumu, kwa sababu mimi katika kijiji ambacho naishi, kitu ambacho kinafanyika pale, pengine mimi nikijua nafaa nikiwa wa kwanza kupiga ripoti kwa nyumba kumi, nyumba kumi aende labda kwa village admin ama village elder, aende afikishe ripoti iweze kufuata vile ndio ifike katika vitengo husika. Pengine tunalaumu vitengo vya usalama na serikali, lakini tatizo linakuwa ni sisi nyumbani, na ulivyosema pia malezi ya wazazi.
Hiyo ni kweli kabisa. Unajua sasa malezi ya wazazi ni muhimu sana, na vile nilikwambia pia, tukilea watoto wetu kwa misingi ya kiungu itafanya mtoto awe na heshima na ajue kwamba kutoa uhai ni jambo sio njema, kwa sababu hiyo ndiyo maadili kama kanisa tunapaswa kufanya nini? Kufundisha. Lakini ukiangalia kama sasa vile umeniuliza mambo ya Bungoma, Bungoma County, I can tell you, mimi naweza kuambia kwamba Bungoma County Siku ya Jumamosi na Jumapili ndio baba mwenye ako na pesa amepepa jamii yake, wameenda kwa baa, wameenda kujivinjari, na kule mahali wanaenda kujivinjari wanaangalia filamu na pia simu ambazo tunatumia. Tunawacha watoto wetu wanatoa maadili mbaya kutoka kwa simu. Anaangalia vitu vile mtoto anachinja mwingine anaangalia. Na mtoto akiangalia kitu akigrow up, hivyo ndivyo atakuwa, kwa sababu hiyo simu ndiyo ilikuwa inammentor. Sasa kama yeye anakuwa mentored akiangalia filamu ambazo ni za mauaji, si ataenda kupractice? Because we have left our children, we are not mentoring them. Hatuwalei. Tumeachia vitu, vyombo ndio vinatulelea watoto. Tumeacha malezi kwa wachakazi wetu. Na hata kwa sababu wewe umelea watoto kwa njia mbaya, hata mchakazi anapojaribu kujaribu kuinitiate maadili mazuri kwa mtoto, mama akikuja atampea makofi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wangu nampenda, mbona ulijaribu kumrekebisha kwa njia fulani? So tumeacha maadili ya watoto wetu wameharibika kwa sababu hatujapeana nafasi kwa watoto wetu. Baba akiamka asubuhi anaondoka, atarudi usiku, na akirudi usiku pengine akifika kwa nyumba ni ugomvi, anaamka asubuhi anaondoka. Kitu kizuri ambacho pengine huyo mtoto amejifunza kwa baba ni kumlipia karo shuleni, lakini kwa nyumba hiyo hakuna amani. Mimi ni mzazi wa watoto wengi sana. Niko na watoto ninalea ambao sio wangu. Niko na watoto nalipa karo ambao sio wangu. Na ninaongea na watoto wananiambia mambo ambao wanapitia kule nyumbani. So maadili kama nchi ya Kenya, kama Bungoma County, wazazi wengi ndio tumeharibu watoto wetu. Tumeharibu watoto, tumewapatia nafasi kwa kuhusika kwa mambo ambayo hayampendezi Mungu. Na hiyo inahitaji sisi kama wazazi na wachungaji tuambie washirika wetu ya kwamba wameachilia jamii na jamii hizo zinaenda katika kuangamia. It's our responsibility as a church.
Naam. Ya responsibility ya kanisa sasa katika hili suala la mauaji sasa umekuja vizuri kwamba sasa lazima waumini wale ni wazazi.
Yes. Yes.
Nyinyi viongozi wa kidini, wewe askofu ni mzazi wa watoto wako ambao umewazaa na watoto wako ambao pia unawalea, na pia wewe ni mzazi wa kiroho kwa vijana wengi tu.
Right.
Kwa hivyo jukumu lenu sasa, kwa sababu haya mauaji japo kwamba tunazungumza, sauti za viongozi wa kidini zimeweza kusikika na zinaweza kushughulikiwa, lakini mauaji tunayasikia bado yanaendelea. Kwa hivyo kama viongozi wa kidini tukuje pamoja, tufanye nini ili kuona kwamba pia tunasaidia serikali katika kukabili masuala ya kutekwa nyara na masuala ya mauaji katika jamii?
Asante sana. Kuna wakati mimi okay, nataka kusema sikutaka kuleta hiyo ndani kwa sababu nimekaa na watu wanakuja na najua hawa, huyu mtoto, huyu kijana ni mkora. Najua anatembea usiku, anaenda, matendo yao ni mabaya. Kama mchungaji siwezi kumtangaza. I almost made a mistake. Tunakutana sisi wachungaji, tunakutana watu wa sampuli hiyo katika makanisani mwetu, na saa zingine tamaa ya huyo kijana hataki kufanya hivyo, lakini kuna jambo limemsukuma kumfikisha mahali yupo.
Fikisha pale.
Sisi wachungaji mahali tumeenda, tumerudi chini, hatufuatilii. Baada ya kijana kuja, hawa vijana unasikia ni wauaji, ni washirika wetu. Sisi wachungaji wengine, hawa vijana pia tunawajua. This one, wacha tuweke kanisa because mimi ni mhubiri. Wacha tu, let's beat down the church. Kwamba we kama sisi kanisa tuko na responsibility. Kama ni mchungaji, lazima ukuwe na hiyo roho ya kudiscern mambo. Unapokaa na washirika wako, unapokuwa na wakati na vijana wako, what do you discern?
Na wakati umetambua jambo kama hilo, ndani Mungu amekufunulia jambo kama hilo, efforts gani ambao umefanya kuhakikisha ya kwamba unawaleta wale vijana pamoja na unawazungumzia? Kwa sababu mimi nimeona nikizungumzia vijana wengi na wanawacha hizo njia, anaanza kuanza kuuza sweets barabarani na anapata pesa. Aliyeanza na sweets, today they have shops. Lakini ilihitaji mtu wa kuwazungumzia kwamba si kila mtu alizaliwa na mali. Lakini mali hii mtu anaanza na kiwango kidogo kidogo, unaanza kudevelop kile kidogo ambacho Mungu ameweka mikononi mwako. Biblia inatuambia God will bless the work of our hands. So let's as a church, wacha tufundishe, tuelimishe watoto wetu pia kufanya vitu vidogo ambazo zinaweza kuwafaidi. Tusiwaachilie. Tunaanza kuwa na kijana kanisani, mzazi hamjui, lakini mchungaji unamjua. Kwa sababu huyu mtoto ako na uhuru wa kuambia mchungaji mambo ambayo anapitia, lakini anaogopa mzazi. So together, pamoja na wale wazazi na mama, mama wako na a lot of influence to our children. Na mchungaji, wacha tukuje pamoja. Kama mzazi amekuambia kwamba mtoto wangu anapitia jambo fulani, usipuuze. Fuatilia, create time, tengeneza muda, ongea na wale watoto. Wewe ukifanya, huyu afanye, mwingine afanye, tutakuwa tunapunguza maadili mabaya katika community. So mambo haya, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu nimesha yaona katika makanisani. Na makanisa mangapi ziko Bungoma? Thousands, si ni kweli?
Yeah.
So if all of us pastors can come together and decide to change, sometimes we blame the government for nothing. Kuna vitu ambayo sisi kama walezi wa kiungu, wa kiroho, lazima tuhusike. Hatuwezi kuenda kila wakati tunalaumu serikali, kila wakati mauaji ya serikali. Hapana. Wewe kama mlezi wa kiroho wa kijana kutoka kanisa yako alienda akaua mtu, na wewe pengine mzazi alisema, alikuambia mtoto wangu amechukua njia mbaya, ameanza kutembea na kikundi kibaya, pastor niombee. Wewe uliombea tu mzazi na ukawacha. The church, we are not responsible. Nakwambia Mungu atatushikilia kwa vitu ambavyo tunahubiria watu. The church is not being responsible. Mzazi kama amekwambia mtoto ameanza kuenda kutembea na vikundi vibaya, kama mchungaji, chukua time, huyo mtoto anaweza kukusikiza. Develop relationship na huyo mtoto. Wewe ndio uko na nafasi ya kufanya hivyo. Jenga uhusiano, mtembelee, ongea na yeye, give him a treat. Pesa kidogo tu, shilingi 500, chukua yeye muende kwa kioski hapo mkule mandazi, lakini haja yako ni kuongea kwa huo moyo. Sijaona sisi wachungaji tukifanya hiyo kazi, lakini naomba Mungu atusaidie tufanye. Tukifanya tutakuwa tunasaidia serikali kupunguza maadili mabaya. Hii sitalaumu serikali pia. Nitalaumu kanisa, kwa sababu mimi ni mmoja wa wale wachungaji, na kwa pamoja nataka tufanye hii kazi kwa pamoja, ili tulee vijana wazuri, tulee, tuweke maadili mazuri katika watu ambao tunawahudumia.
Naam, nimemsikia kiongozi mmoja akizungumza kuhusu tumekuwa na hizi cases za vijana wadogo kuhusika katika masuala ya ubakaji wa hawa wazee maajuza ambao wamezeeka, na imekuwa ni swala ambalo limetokea kwa kipindi kifupi kimepita hapa nyuma, lakini linaendelea kutokea kila siku. Tunasikia taarifa kwamba kuna mjane fulani ambaye ni wa umri umekwenda, amebakwa na kijana, amebakwa na ni watu wa karibu pia. Na kuna kiongozi ambaye amezungumza kuhusu msongo wa mawazo kwamba vijana wetu wamekosa ile unavyosema maadili, wamekosa mtu wa kuwashika mkono, mtu wa kuwashauri, na wamefikia mahali ambapo wanajihusisha moja kwa moja katika visa vya utovu wa usalama. Na unakuta kwamba kijana anakaa mahali fulani, hana kazi, hana pesa, anamuona mama mzee akipita, mawazo fulani anamuingia, alafu anajikuta kwamba amefikia katika kiwango cha kumbaka yule mama mzee na hata kuenda kumuua.
Yeah, hilo jambo lipo Na an idle mind is the workshop of the devil. Why? Because many of our young generation wako idle, hawana kitu cha kufanya. Ndio nilikwambia tunahitaji, kwa sababu tukicreate mambo kwa watoto watafanya kazi na watachoka. Hiyo mawazo haitakuwa ndani mwao. Pia bila nilikwambia hizi rununu, hizi simu, hizi computers, whatever they watch, si ati kwamba ni sheria kwamba ati ukiwa mzazi lazima uweke sheria kali, lakini vyema kukuwa mwangalifu na watoto. Mimi naweza chukua simu nimpee mtoto, but nitarudi nataka nijue kila sehemu kwa simu ambao huyu mtoto aliangalia. Out of that nitajua ni vitu gani anapenda na ni vitu gani naweza kushughulikia yeye. Sisi wazazi hatufanyi hivyo. Ukirudi wewe unakuwa tu mkali kwa mtoto, mbona ulichukua simu yangu, mbona sijui uliangalia? Hapana, be careful. Kama amechukua simu, just try to go back, na kama hujui, enda kwa mtu ambaye anajua, umuulize hii simu kuanzia, hebu nionyeshe vitu ambazo sehemu ambayo mtoto ambao imekuwa ikuwa visited kwa Google, si kweli? Utaangalia na utaona vitu zenye mtoto anafanya nini, anapenda kusiangalia, na utajua huyu udhaifu wa huyu mtoto ama huyu kijana ni huu. Kama mzazi utaanza kujenga kitu ambacho kitafanya ulinzi kwa mtoto, tabia ya mtoto. Huwezi ukiassume, then utapata ya kwamba you are nurturing a child ambao sio wako. You are nurturing a child wa mtandao, na mtandao ambaye anaangalia sio mzuri. Now, vijana wanaharibika kwa sababu pia sisi kama jamii tumeruhusu maadili mabaya. We don't listen to them. We have no friendship with them. Tumekuwa tu bully kwa watoto wetu. Mtoto akikuangalia na kuogopa, akisikia mzee anaongea kwa nyumba, anatorokea kule nje. Mama naye kitu amefanya, analianga shida kwa watoto. Unajua mama akianza kulilia shida watoto, the children become rebellious and they will never listen to the father. But women don't, wengi hawajui hiyo kwamba when you are sitting with your children, you are talking about the weakness of their father, you are driving those children, unawafuruta, unawaondoa. Hata kama baba alikuwa anataka awapatie mwongozo, itakuwa vigumu sana kumsikiza. So kuna ni sisi wazazi pia tuna contribute kuharibu maadili ya watoto, kwa sababu tumekaa in the house, tumegawanyika katika nyumba. Kwanza mimi na mke wangu tumegawanyika. Mimi nikikaa na watoto ama mama akikaa na watoto, anaonyesha watoto vile nimefail kwa sababu pengine sina kazi na yeye ako na kitu ambacho analeta kwa nyumba. So mama anaongea kinyume na baba, na mtoto anasikiza, na hiyo kitu inaenda kujiandika katika mawazo yake. Ana grow up akijua baba yangu hawezi kuniambia lolote because he is a failure. So unaona, so mtoto ana rebel, ana drift away from the right direction. So unapata kwamba maadili ambayo tuko nayapata yakiharibu watoto, ni sisi wazazi pia tunahusika. Kanisa, sisi kanisa, mimi nikiwa mchungaji pia tumekuwa victims, kwa sababu kazi ambayo tunaifanya tumeisahau. Na sisi kazi yetu ni kufuatilia maisha ya mtu na kuhakikisha tumepanda ndani mwake mbegu nzuri ya maadili mema. Tumesahau hiyo. Mama akija akikwambia, "Daddy, my son, naona anakuja siku hizi saa 7 ya usiku, Haikusukumi, na pengine hata huyo mama ni widow. Wewe hujaita kijana huyo kwa ofisi yako ukamuuliza, "Bwana, can we be friends?" Because ana kitu ambacho kinamdrive. Si ati anataka. In our church in Malaa, in our Bible school, mke wangu alianza project ya watu walevi peke yao. Tulianza na wawili. One ni kijana yangu nimekuja naye, baba yake alikuwa anakunywa na kufuta. Akaambia mama, "Hapana, siko peke yangu." Mama akasema walete, akaleta saba. Unasikia? So we developed a program with them. Akaleta saba, baadaye wakafika 14. I'm talking, naongea kwa watu ambao wako above 40 years to 90. Wakafika 30, wakafika 40, wanaume peke yao. Na my wife alikuwa ana deal na what is driving them. Wakafika 50, wakaenda 70, na wakawa wanatembea from all the area to come, and we developed a program. Sunday, hawa jamaa ni waaminifu sana. Ukisema saa 2 watafika saa 2, saa 2. Hata kama alienda kumwakamu mahali, saa 2 ikifika yeye amefika.
Amefika.
On Wednesday saa 9 ikifika saa 9 wote wamekaa. And we tulifurahia kuona ya kwamba mtu anasimama anasema, "Mimi hata tangu nizaliwe niko na miaka 80, lakini sijaona mlango ya kanisa, huwa nasikia na nimefanya vitu vibaya," na anaanza kukutubu na akikueleza. Na sasa tukawauliza, "Can we bring families?" Wakasema hapana. Wakaambia mama, "Ngoja tutubu tumalize." So unaona, so hao wazee walianza kuinitiate wenyewe, nikaona wake wao wanakuja asubuhi wakishukuru mama. Mmoja akakuja akauliza mke wangu, "Ulilisha nini mzee wangu?" Mungu si akubariki sana, kwa sababu ameona mtu ambaye ako na utofauti sana kwa miaka karibu 50 ameishi na yeye kwa ndoa. So as pastors, we have something to do to help the government to fight this character ambayo ike inaua nchi hii. Pia government ina majukumu ya kudevelop system ambayo itasaidia hawa watoto na wasaidia watembee katika maadili mazuri. Lakini kama sisi tunajaribu kuwaweka katika maadili na serikali ina control corruption, mtu ameiba, alafu mtu anakuambia tembea karibu na nani, hiyo kesi inatupiliwa na kesi inatupiliwa, and Kenyans are watching. Nilikuwa na one of the politicians ambaye hakushinda, akasema, "Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii serikali." Akanipa reference, akasema, "Unaona kesi ya mbunge fulani, so unajua alikuwa mfungwa na alikuwa mwizi, ati hii is our tool." So they were very happy wakati wanaona the opposition inaona mwizi anaajiriwa. To them it's a tool now, they are very happy. So na unajua mwizi akiajiriwa, mwingine ataenda pia kuiba, kwa sababu niko na njia ya kutoka. President Ruto aweke kwamba wezi ambao wanaibia serikali pesa ambayo inaweza kusaidia vijana wa Kenya, hawa watu wasisamehewe, walipie, walipie. Kama waliiba, warudishe mali kwa serikali, na hiyo mali isaidie kujenga industry factories ambazo zitasaidia vijana wetu. But wakiendelea kuachilia watu, mtu anaiba, kila Mkenya anajua huyu jamaa ameiba juzi. Alafu anaenda kotini, wana postpone case for three times, alafu nasikia hakukuwa na ushahidi. Na jaji wa kwanza alipata ushahidi. Unaona? This is why I'm saying we need a government that is accountable.
To the people of Kenya and our judges also, they should be very honest. We are judges. Ninapata makosa, wewe upati makosa. Unaona, that's confusing the country. So we need a system that will help our children also to kujimudu katika maisha, na hiyo ni serikali inaweza fanya. Tunahitaji a system ambayo itasaidia pia wazazi wawe wanaweka misingi miema katika jamii, ndio tutapata haya mauaji ya wasichana inapunguka. Tusipofanya namna hiyo itakuwa vigumu sana, kwa sababu mtoto msichana anaona kijana ako na gari katika kijiji, yeye anataka kutembea na yeye, hajui huyo kijana anatoa pesa. Pengine aliua msiele mwingine kule Kisumu, akamwibia, akakuja akajenga nyumba, akaenda akaua mwingine Kakamega, akakuja akanunua gari, akaenda kuua mwingine Eldoret. And because women, they were created to love. And na vijana wanatumia that weakness to lure the women and kill them so that wajifaidi ili waendelee kuishi maisha ya raha. Unapata ya kwamba mtu kama huyo amemwaga damu, and when you shed blood, blood calls for more blood. So unapata he becomes a killer. Killing is not a problem. And that's why we see young, young ladies are dying kwa sababu ya interest. Mwingine amekidnap mtoto, anaitisha fedha. Na Kenya tuko na system ya kutrace watu kwa system. Ukiwa na simu, niliona kijana yangu akaniambia, "Daddy, saa hii mtu akikidnap unless atupe simu yako mbali na wewe, lakini ukiwa tu mahali yako ako na simu, na hata kama ana simu atoa makaa atupe, I'll trace you in 5 minutes. Takwambia mtu mwenye ako karibu na daddy ana simu fulani na wako fulani na daddy, using his own phone." So tuko na system na tuko na enough intelligence to cut down the killing that is happening in Kenya.
Okay, tunamaliza. Asante mtazamaji, ni awamu ya pili West TV Staftahi, ikiwa ni Jumanne tarehe 19 mwezi Novemba mwaka 2024. Tunapata sauti ya viongozi wa kidini katika masuala ya kitaifa. Ndio maana leo tunaye Askofu David Waluhu ambaye pia anaangazia masuala ambayo yameweza kuzungumziwa na viongozi wa kidini, na viongozi wa kidini wamezungumza kwa sababu usemi wao pia wanawakilisha Wakenya. Maanake viongozi wa kidini pia ni wapiga kura, ni viongozi ambao wana jukumu, wanachangia pakubwa katika kutengeneza serikali yetu. Pia wanakuwa pia ni wapiga kura, wanakuwa ni washauri na wako pale pia kama viongozi ambao wanakusudi na jukumu kubwa pia kusaidia jamii ambayo ni wewe na mimi ambao ni wapiga kura. Na leo tumekuwa tunaangazia usemi ambao ulitolewa na viongozi ulianza na wale viongozi wa kanisa Katoliki ambao uliweza kuwepo wiki ambayo limepita na umeweza kuibua hisia mseto kati ya viongozi wengine wa kidini na hata viongozi wa kisiasa. Ndio maana leo tukaona ipo haja kuja kusema na askofu, na umesikia kauli yake, umesikia pia usemi wake. Tuna jukumu sote kama Wakenya kuweza kuona kwamba tunashirikiana kama wananchi pamoja na viongozi wa kidini na viongozi wa serikali kuweza kushughulikia maswala na changamoto ambazo zinatukumba kama Wakenya. Lakini serikali pia ina jukumu kupitia idara tofauti tofauti na watu ambao wako pale na utendakazi wao na tajriba walionayo kushughulikia mahitaji na matakwa ya wananchi ambao waliwapa nafasi ya kuweza kuwawakilisha. Tukimaliza, askofu, kwa dakika 5, tuseme vipi tukiacha watazamaji wetu ndani ya Jumanne ya leo?
Tukimaliza, nataka kusema kwamba the church is the prophet of a country. The government should work with the church and they should also listen to the church, because you can have an advisor, lakini kwa sababu ya interest zake anaweza kosa kuambia ukweli. But as the church, the prophets, the bishops, they are here to point out the areas, sehemu ambayo uko na udhaifu. Na kama kanisa limeona li point out Sehemu ambayo serikali ya Kenya inaenda makosa, ningependa kusihi pia rais wa Kenya na timu yake wa regroup na waangalie, kwa sababu itakuwa ni vibaya kanisa ambayo serikali ambayo kanisa liliombea, serikali ambayo kanisa tulitaka ikuwe katika nafasi ifike kiwango ambacho tunaanza kupigana vita na serikali. Serikali pia ikubali kurekebishwa, wakubali kusikiza, wakubali kusikiza kanisa linatoa haya mambo. Natarajia nisikie rais na deputy wameita wahusika wawaulize mambo haya ambayo serikali inanena ni yapo ama hayapo, na kama yapo tunapata suluhisho gani? Na nataka pia, kwa sababu kanisa pia linaongozwa na wanadamu, tunapokosoa serikali tusikosoe serikali kwa sababu ya mirengo ya kisiasa, kwa sababu tunafika mahali ukikaa chini na usikize maneno ambayo yanatoka katika vinywa vya watumishi wa Mungu, unaona ni kama ni mirengo imeingia katika ukosoaji huu. Sio kwamba walikosoa kwa sababu walikuwa wanataka serikali iendelee vizuri, lakini wako na uchungu fulani. Na hiyo ndio jambo mimi naomba kanisa pia tujiepushe nalo. We should not be victims. Tujipate ya kwamba tunahusika katika mirengo ya kisiasa. Tuhusike kurekebisha serikali kutembea katika njia iliyo sawa, wakuwe na utendaji wema, kuweka nchi hii katika nafasi bora kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya Wakenya, kwa ajili ya mataifa mengine, kuweka rasilimali zao katika nchi ya Kenya. Lakini tusiweke marekebisho na kusema ya kwamba serikali hii haitendi hii, kwa sababu umesikia mtu ambayo pengine ako mbele mwenye ukubaliane na yeye. Sisi, we as a church, we must be above that. Ama huyu si wa dini yangu. Sasa kwa sababu sio wa dini yangu, chochote anafanya sio kizuri. Unajua unaweza kuzoea mimi ni mu evangelical. So nataka kila wakati nataka an evangelical kukua katika nafasi. Asiyekuwa mwa evangelical huyo sasa si hawezi kunihudumia. Unaweza kuwa na hiyo mentality. That's narrowing down your brains. Unaipitisha mawazo yako inakuwa katika njia panda sana. Lazima tukue above as a church. We must go beyond what other people are imagining so that we give the guidelines to the government of Kenya in a very honest way, in a honest manner. But also the president has to listen so that he can also check himself with his team. How much are they involved in what is being said? Kiwango kipi? Kama ni corruption, eh? Kama ni tenders, kama ni kanisa linaona ama halioni. Na wajue kwamba tuko na washirika wetu wenye wako katika maofisi hayo. Huwezi kusema bishops wa Katolika walitoka tu na wakaongea. Hapana, wako na washirika wao huko. They tell the bishops, Bishop, hapa kwetu kunaendelea vibaya. Hii na hii inaendelea. I can tell you, if you want evidence, if you go to these bishops, they can give you the evidence of what is happening in the offices za serikali. So ni jukumu ya rais, akitaka ukweli iko, akitaka kama uongo pia hii iko. Uamuzi uko kwa mikono yake. We can talk, we can correct, tunaweza kuongea chochote, turuke juu ya nyumba, lakini the ball inaenda kwa miguu ya rais wa Kenya. He has a decision and he can make this country precious or he can decide to take it wherever he wants.
Okay, asante askofu. Ni sauti ya kiongozi wa kidini. Tumekuwa naye kwenye awamu ya pili ya West TV Staftahi.
Nasema asante askofu kwa muda wako na kwa usemi wako kwa sababu ya Wakenya na viongozi wetu wa kidini na viongozi wetu wa taifa.
Asante. Thank you.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, tunafikia pale kwenye awamu ya pili, tupishe awamu ya tatu, watakuwa wanaingia timu ya The Morning Scoop. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, nimekuwa na Askofu David Waluhu ambaye pia ni mwenyekiti wa muungano wa makanisa Webuye West.
Makanisa Webuye West. Na pia treasurer wa makanisa kaunti yote ya Bungoma.
Asante. Ya Bungoma.
The Bishops Council and the treasurer.
Thank you so much, Bishop.
Asante.
Sisi tunaondoka mtazamaji, tunarejesha kwa mwelekezi wetu Kelvin Kibet. Hadi Jumanne ijayo tena tutakuwepo tukipata nafasi ya kuangazia masuala ya taifa tukihusisha usemi wa viongozi wa kidini.
Amen. Thank you.